Kelele eti Azizi ajui, jinga jinga kukunyie leo mmetulia tuli. Azizi Ki na Mayele wamewashona tuli, Mayele hafananishwi, Azizi Ki haigwi. Mzee wa kuchetua ni Bernard Morrison, kipa amempimia karuka hapa hewani. Yanga tunafurahia, kwanza tupo kileleni. Yanga haina mbambamba, Kagera tumemdunda, tunamsubiri Simba naye aje kumkanda.
We bana we.
Salamu tushazitoa.
Wao walitoa wakiwa na Ihefu 2-0, nyie leo 5-0.
Kabisa. Hii ni salamu, tumeituma salamu kwamba yani wasilete timu, yani wasilete timu. Simba kwetu wamenasa. Simba kwetu wamenasa, anaanzaje kutoboa?
Amenasaje?
Sasa Simba anaanzaje kutoboa? Simba kwetu amenasa, lazima tutamkanda. Mayele akiwakosa atawafunga Musonda, akipasha Faridi Musa ndani yupo tu ikisinda, anayetoka ni nani mtani asilete timu kabisa
Anafunga Morrison na yeye anatia goli lake pale la kusindilia la nne.
kabisa. Sema goli la Kideoni, goli la Kideoni,
La Morrison la Kideoni. Magoli mawili la Kideoni, la Azizi lile la pili na la Morrison la nne kabla Azizi hajafunga kitabu.
yale magoli hayaigwi, usije ukajaribu utakuja kuchanyika nyama za paja. Azizi Stefani amepima chuma, Bernard Morrison amepima. Tuna wachezaji ambao ndo wanaweza kufunga magoli hayo. Sisi hatufungi tiktaka, mtu anafikia kichwa, sisi hatufanyi hivyo. Tiktaka sisi tushafunga sana, kashafunga sana Mayele uwanja huu wa leo. Kafunga vizuri na kaingia mgongo, sasa tufikii kichwa. Kwa hiyo tiktaka kuna staili zake za kupiga. Yeah.
Kama Mayele alikuwa anakosa kosa, ikamchukua dakika kadhaa tu, hatimaye akafunga.
Mimi naamini kocha angemwacha, alikuwa anapiga naye goli zaidi ya moja. Ila kutoka kocha ameona kuna mchezo mmoja mbele, akaamua amtoe. Kwa sababu ukiangalia Mayele ni mchezaji ambaye yani mtundu sana pale mbele, ni mtundu sana. Kwa hiyo tumeogopa asije akatuumizia. Kocha akamtoa, lakini tumepata matokeo goli 5 safi kabisa.
Mmeridhika?
Tumeridhika. Aziz Ki Mr. Hatrick.
Wanasemaje huko Aziz Ki, Aziz Ki?
Ndio kama nimekuambia hapo, sizisikii kelele eti Azizi hajui. Jinga jinga kukunyie leo mmetulia tuli. Leo pamoja na Mayele wamewashona tuli. Azizi Ki haigwi, Mayele afananishwi. Finish.
Ilichukua muda kadhaa, Morrison alikuwa nje ya uwanja, akarejea mechi ya juzi dhidi ya Geita. Leo amerejea kipindi cha pili, anaingia sub, anaweka goli. Na kama mwamba amerejea sasa, na kuna dabi kesho kutwa.
Kweli. Hizi ni salamu, ndio maana nakwambia ni salamu. Bora wasilete timu, kwani watachokutana nacho yani kitu chengine kabisa. Bora wasilete timu, kwa ushauri wangu mimi. Wakileta timu wataumia. Sasa kama hivi anatoka mtu anaingia mtu, hivi wewe mwenyewe uogopi? Mimi tu naogopa. Naogopa yani. Anatoka mtu anaingia Benadi. Yaani anatoka mtu anaingia Benadi. Huyo mtu aliotoka mimi simjui, anaingia Benadi. Anatoka mtu anaingia Musonda. Yaani hadi unaogopa mwenyewe unatetemeka. Kati ya goli la Kideoni safi kabisa. Bernard Morrison kati ya goli la Kideoni, Stephane Aziz Ki 2 penalties, goli moja hatari kabisa. Swafi tumetulia.
Mmetulia tuli wananchi.
Hata ilikiwaso anasema mpira ataimaliza, anaweza kuimaliza mpira. Sisi tukiamua tunaweza kuchukua mipira, vitu kama hivyo.
Wanasema Baleke analia huko, anabembelezwa kwamba tarehe haifiki, mbona uko kambini?
Tarehe haifiki. Sasa yule mimi nakuja kumkabidhi mdudu mmoja anaitwa Ibrahim Bacca, beki wa Kizanzibari, hajacheza. Nabi kuna vitu anawapa wale, tulieni. Yaani yule mimi namkabidhi, naambia bwana wewe tembea na huyu. Alafu wewe Dickson Job au Mwamnyeto utatembea na huyu.